Ndoto 25 pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia tafsiri 25 za ndoto. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto, lakini wengi wao huwa hawajui tafsiri za ndoto hizo. Leo nitakwenda kukuonyesha tafsiri 25 za ndoto mbalimbali. Lakini pia jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua, Mungu huwa anaweza kuzungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14, nukuu, imeandikwa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Ni jambo gani ambalo tunajifunza? Maana yake Mungu pia anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akatumia ndoto kukuonyesha mambo yanayokuja. Yamkini anaweza kukuonyesha mambo mabaya yanayokuja kwa lengo la kutaka wewe kuchukua hatua ya kuomba ili kuweza kuyazuia mambo hayo. Kwa hiyo ukitaka kujua tafsiri za ndoto, kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, ukitaka kujua tafsiri ya ndoto au ndoto hiyo inaashiria kitu gani, ukitaka kuelewa tafsiri ya ndoto au fasiri ya ndoto, jambo la kwanza unatakiwa ujue jinsi ndoto ilivyoanza. Lakini jambo la pili, unatakiwa ujue vitu gani vilivyotokea kwenye ndoto hiyo uliyoiota. Lakini na jambo la tatu, unatakiwa ujue jinsi ndoto hiyo ilivyoishia. Hivi ni vitu vya msingi sana ukitaka kujua fasiri ya ndoto ambavyo unatakiwa uvijue na uvifahamu kabisa. Unatakiwa ujue jinsi gani ndoto hivyo ilivyoanza au ilianzaje ndoto uliyoiota. Lakini jambo la pili, vitu gani vilitokea kwenye ndoto hiyo. Na jambo la tatu, unatakiwa ujue jinsi ndoto hiyo ilivyoishia. Kwa hiyo ukitaka kujua fasiri ya ndoto au tafsiri ya ndoto, unatakiwa uvizingatie vitu hivi vitatu. Kabla hatujaendelea na somo letu hili la tafsiri za ndoto, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa thamani sana na wa muhimu kwetu. Tunawaombea Mungu awafanikishe na awasaidie kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa ni miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie tafsiri mbalimbali za ndoto. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto inayohusu mbwa, ukajiona ndotoni umeona mbwa au ukaona ndotoni uko na mbwa, ndoto hii huwa inaashiria vitu mbalimbali, inategemea na jinsi ulivyoota. Naomba ni tuanze kwa kuichambua kuangalia tafsiri mbalimbali ya ndoto inayohusiana na mbwa. Ukiona mbwa, mbwa huwa ndoto hii huwa inaashiria ni tamaa na uzinzi na uasherati imetawala maisha yako. Ukiota ndoto inayohusu mbwa, ndoto hii huwa inaashiria kuwa roho ya tamaa, roho ya uzinzi na uasherati imetawala maisha yako. Lakini pia ukiota ndotoni umeng'atwa na mbwa, labda unajiona ndotoni mbwa amekung'ata au mbwa amekujeruhi, ndoto hii huwa inaashiria kuna mashambulizi kwenye maisha yako, kuna mashambulizi kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto inayohusiana na mbwa, ukiota ndoto ya umeng'atwa na mbwa, inaashiria kuna watu wa karibu yako wanakupangia mambo mabaya. Ndoto hii pia inaweza kuonyesha ukajiona ndotoni umeng'atwa na mbwa, ndoto hii inaweza kuonyesha kuna watu wa karibu yako, marafiki, inaweza kawa marafiki zako, inaweza kawa ni ndugu zako ambao wanakupangia mambo mabaya. Lakini pia ndoto hii ambayo inahusiana na mbwa, ndoto hii ukiota ndoto mbwa anakupigania, au ukaota ndoto ambayo ukamwona kwenye ndotoni ukaona mbwa anakupigania, labda kuna watu walikuwa wanahitaji kuja kudhuru, lakini yule mbwa akaanza kuang'ata hao watu, akaanza kuwakimbiza hao watu, au akawa anaonekana anakutetea, anakupigania. Ndoto hii inaonyesha kuna watu wanaokuzunguka wanakusaidia, lakini pia wapo, ndoto hii inaweza kuwa inaonyesha kuna watu ambao wanaokuzunguka wanakusaidia, wanakuombea, lakini pia kuna watu ambao wanakuamini. Lakini ndoto ya pili, ukijiona umefungwa ndotoni, ukajiona umefungwa ndotoni, yamkini ukajiona umefungwa mikono, umejiona umefungwa miguu, ukajiona umefungwa mdomo, huwezi kuongea, ukajiona unahangaika, umefungwa. Ndoto hii Huwa inaashiria kuna vikwazo kwenye maisha yako. Unaweza ukaanza jambo na likaishia njiani. Ukiota ndoto ya namna hii, ndoto hii huwa inaashiria kuna vikwazo kwenye maisha yako. Maana yake unaweza ukaanza jambo na likaishia njiani. Mtu aliyejiona amefungwa anaweza akafanya kazi sana kwa juhudi na kwa yani akajitoa sana, lakini asione matokeo yoyote. Ukiota ndoto ukajiona umefungwa, ndoto hii inaweza kaashiria kuna vikwazo. Mtu aliyofungwa anayejiona amefungwa ndotoni akajiona amefungwa, ndoto hii inaashiria unaweza ukawa unajituma kwa bidii, yamkini ni kwenye kazi, yamkini hiyo ni kwenye mahusiano, lakini ukaanza hata mahusiano hayo yakaishia njiani na yasifike mwisho. Lakini jambo au ndoto nyingine ya tatu, ukijiona unapaa ndotoni, ukajiona labda unakimbizwa, lakini wewe ukajiona unapaa ndotoni, ukajiona unapaa ndotoni. Mwingine anaona anaweza akajiona anakimbia ndotoni pasipo kukanyaga chini. Ndoto hii huashiria mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, ndoto hii inaonyesha unazo nguvu za kiroho. Unajikuta labda unaona unakimbizwa na watu, alafu ukaanza kujiona unapaa, au mwingine anajiona anakimbia angani angani. Ndoto hii huwa inaonyesha pia una nguvu za kiroho. Lakini pia ndoto hii inaweza ikawa inaashiria kuna baraka ambazo za Mungu ambazo zitakujilia au zinakujilia. Lakini ndoto nyingine, ndoto ya nne, ukijiona uko uchi ndotoni. Ukiota ndoto ukajiona uko uchi ndotoni, yamkini ukajiona unatembea kwenye umati wa watu, lakini watu wanakushangaa na unajiona uko uchi, hauna nguo hata moja. Ndoto hii huwa inaashiria aibu na fedhea itakupata. Ukiota ndoto namna hii, ndoto hii huwa inaashiria aibu na fedhea itakupata. Kwa hiyo ukijiona ndotoni uko uchi, uko mbele za watu, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye eneo la biashara, yamkini kwenye ofisini, yamkini kwenye umati wa watu. Ukiona ndoto hii, tafsiri ya kwanza inaashiria kuna aibu na fedhea itakupata. Lakini pia tafsiri ya ndoto hii inaashiria kuna vitu ulivyokuwa hutaki watu wavijue, vitakuwa wazi. Kuna vitu ambavyo ulikuwa hutaki watu wavijue, basi vitu hivyo vitakuwa wazi. Lakini tafsiri nyingine ya ndoto, ukijiona unazama ndotoni, ukajiona ndotoni unazama, ukajiona ndotoni unazama, unatumbukia kwenye sehemu unazama kwenda chini. Ndoto hii huwa inaashiria kuna mashambulizi kwenye maisha yako. Kuna mashambulizi ya kiroho kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto hii ukajiona unazama, ndoto hii pia inaashiria kuna wakati mgumu ambao utakukabili. Kuna wakati mgumu, kuna kipindi kigumu ambacho kitayakabili maisha yako. Lakini pia ndoto hii inaashiria inabidi upate muda wa kupumzika. Ukijua unazama, ndoto hii inabidi kile kitu ambacho unakifanya inabidi upate muda wa kupumzika. Tulia kwanza, pata muda wa kupumzika kwanza, usiende ukifanya. Na ukilazimisha ukifanya inaweza kukuletea matokeo mabaya. Lakini tafsiri ndoto nyingine, ukijiona ndotoni umerudi shuleni, ukajiona ndotoni umerudi shuleni, yamkini ukajiona uko shule ya msingi au sekondari au advance, ukajiona umerudi shule, au ukajiona uko kwenye shule ya zamani sana, shule ambayo ulikuwa unasomea zamani. Ndoto hii huwa inaashiria kuna roho ambayo ipo kwa ajili ya kukurudisha nyuma kimaendeleo. Ndoto hii huwa inamaanisha kuna roho ambayo ipo kwa ajili ya kukurudisha nyuma kimaendeleo. Na usipoishughulikia ndoto hii utakuwa mtu, hautakuwa na maendeleo yoyote, hautakuwa mtu wa maendeleo. Usiposhughulikia ndoto hii hautakuwa kabisa mtu wa maendeleo. Lakini ndoto nyingine, ukiona kinyesi au mavi ya mtu, ukaona kinyesi cha binadamu ndotoni, ukakiona kinyesi cha binadamu ndotoni, ndoto hii ina tafsiri kadhaa. Leo naomba nikupe tafsiri chache, nikupe tafsiri mbili ya ndoto hii. Ukiona kinyesi cha binadamu ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria utajiri na ni ishara ya utajiri au mafanikio. Kinyesi kinahusishwa na ishara ya utajiri na mafanikio. Lakini tafsiri ya pili, ukijiona ndotoni unatembea kwenye kinyesi au unatembea kwenda kwenye kinyesi, ndoto hii huwa inaashiria kifo. Pia inaweza ikaashiria kipindi cha wakati mgumu kwenye maisha yako. Ukijiona unatembea kwenye kinyesi, ndoto hii huwa inaashiria kifo, lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kipindi kigumu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unabidi utambue ndoto uliyoiona, unabidi ujue, je, uliona kinyesi okay, kwenye mazingira gani, ulikuwa kwenye mazingira gani? Muhimu ujue vitu hivyo. Kwa hiyo ukiota labda unatembea kwenye kinyesi, ndoto hii inaashiria kifo kinaweza kukakabili. Au pia ndoto hii inaweza kaashiria kuna wakati mgumu ambao unaweza kukabili Maisha yako. Lakini pia ndoto hii inaashiria kuna mambo ambayo yatakushusha chini kiuchumi. Yaani kuna mambo ambayo yanakuja ambayo yatakushusha chini kiuchumi. Lakini ndoto nyingine, ukiota au ukaona viatu, ukaota ndoto inayohusiana na viatu. Viatu siku zote huwa ni ishara ya mamlaka na nguvu. Kwa hiyo siku zote ukiota ndoto inayohusiana ukaona viatu, tunajua kiatu siku zote huwa ni ishara ya mamlaka na nguvu. Ukiona kiatu, yamkini mwingine akajiona labda umepoteza. Ukiona umepoteza kiatu, basi jua umepoteza mamlaka na nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kiatu huwa ni ishara kwenye Mungu wa kiroho, kiatu huwa ni ishara ya mamlaka na nguvu. Lakini ndoto nyingine, ukimuona tembo ndotoni, Ukimuona tembo ndotoni, ukamwona tembo ndotoni, ndoto hii huwa ni ishara ya ukubwa. Ni ishara inaashiria ukubwa, inaashiria uongozi, inaashiria baraka. Ndoto hii pia inaashiria kuna kitu kikubwa na kizuri kitatokea kwenye maisha yako. Kwa ndoto hii huwa ni nzuri. Ukiona tembo, labda ukamwona tembo ndotoni anatembea, ndoto hii huwa inaashiria kuna kitu kizuri kitatokea kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine, ukiona umevaa nguo ya rangi ya njano, ukiona umevaa nguo ya rangi ya njano, ndoto hii, au ukajiona umezungukwa na rangi ya njano, au ukaona rangi ya njano ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria, inaonyesha ni ishara ya uponyaji. Ndoto hii huwa ni ishara ya uponyaji. Lakini ndoto nyingine, ukimuona nyoka ndotoni, ukimuona nyoka ndotoni, je, tafsiri ya ndoto hii huwa ni nini? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ukimuona nyoka ndotoni. Nyoka ndotoni huwa ni ishara ya mashambulizi ya kiroho. Ukimuona nyoka ndotoni, yamkini ukaona ukajiona umezungukwa na nyoka wengi sana, jua hii ndoto hii huwa ni mbaya, inaonyesha kuna mashambulizi ya giza kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba, kufunga na kuomba. Kwa ukiota nyoka au ukiona umeng'atwa na nyoka, mwingine anaweza akajiona ameng'atwa na nyoka, ndoto hii huwa inaonyesha ni mashambulizi ya kiroho. Kwa jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa kupata muda wa kutosha wa kufunga na kuomba, kuangamiza wale nyoka uliowaona ndotoni. Lakini jambo lingine, ndoto nyingine, ukijiona ndotoni meno yako yanapukutika. Ukijiona ndotoni meno yako yanapukutika. Na hapa kwenye meno inategemea ukaona ni meno ya wapi. Kwa mfano labda ukaona meno ya nyuma, wanaita magego, ukaona meno ya nyuma yanapukutika. Ndoto hii huwa ina maana nyingi. Ukiona meno ya nyuma yanapukutika au yanadondoka, ndoto hii ina maana ya kupoteza nguvu, ujasiri na uimara. Ndoto hii pia inaashiria kuna nafasi utaipoteza. Yamkini labda wewe ni kazini, labda wewe ni kiongozi, au ukaota meno yako ya nyuma yanapukutika, yanaanguka. Ndoto hii inaweza kaashiria unaweza ukapoteza nafasi ulionayo, unaweza ukapoteza cheo ulichonacho. Lakini pia kama ulikuwa kwenye mahusiano, pia ndoto hii inaweza kaashiria mahusiano yako yanaweza karibika na yakaribika. Lakini pia labda ukajiona ndotoni meno yako ya mbele yanapukutika, yanadondoka, ukajiona unapoteza meno ya mbele ndotoni, hii inaashiria unapoteza ujasiri, hekima, maarifa. Ukijiona unapoteza meno ya mbele, maana yake ndoto hii inaashiria utapoteza ujasiri, hekima na maarifa. Lakini pia ndoto hii ya ukijiona unapoteza meno ya mbele, maana yake inaashiria utafanya maamuzi yasiyo sahihi. Ndoto hii inaashiria utafanya maamuzi yasiyo sahihi. Kwa mfano labda wewe uko kwenye mahusiano, maana yake unaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, ambayo yanaweza kapelekea mahusiano yenu yakavunjika. Lakini pia labda uko kwenye kazi, ukaona labda meno yako yanapukutika, maana yake unaweza ukafanya kitu ambacho sio sahihi, ambacho kitaleta matokeo mabaya kabisa. Lakini pia ndoto nyingine, ukijiona umepata ajali ndotoni, ukajiona ndotoni umepata ajali. Tunajua siku zote gari ni usafiri ambao unatumika kumtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho gari linaweza likawa linaashiria au ni kiashiria cha kitu ambacho unakitegemea sana kikusaidie. Gari linaweza kuwa ni kiashiria cha kitu ambacho unaweza unakitegemea sana kikusaidie. Yamkini inaweza kuwa ni kazi, yamkini inaweza kuwa ni mahusiano, yamkini inaweza kuwa ni jambo lolote lile ambalo unalitegemea au unafaidika nalo. Jambo hilo linaweza, hii ndoto hii inaweza kaashiria linaweza likaharibika. Ndoto hii inaashiria kuna vitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota umepata ajali, ni muhimu kuangalia vizuri, utagundua kuna sehemu kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye mahusiano, yamkini kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu ukapata muda wa kuangalia ni sehemu gani, kuna changamoto. Lakini pia ndoto hii ya ajali, ndoto hii inaweza ikaashiria kuna mashambulizi kwenye maisha yako. Ndoto hii inaweza ikaashiria kuna mashambulizi kwenye maisha yako. Ndoto hii inaweza ikaashiria kuna mashambulizi kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine, ukimuona tai ndotoni, ukaota ndoto ukamuona tai ndotoni. Ndoto hii watu wengi wanaweza kaota ndoto hii, huwa ni watu wachache. Na ndoto hii siku zote ukimwona tai ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria mambo mema kwenye maisha yako. Ndoto hii inaashiria mambo mema kwenye maisha yako. Inaweza ikaashiria wito wa kimungu. Ukimwona tai, ndoto hii inaweza ikaashiria kuna wito wa kimungu ambao unatakiwa kufanya. Lakini ndoto hii inaashiria kuna jambo utalikamilisha ndani ya muda mfupi. Ukimwona tai ndotoni, ndoto hii inaashiria kuna jambo ambalo una uwezo kulikamilisha ndani ya muda mfupi. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kuna wito wa kinabii ndani mwako. Ndoto hii inaweza ikaashiria kuna wito wa kinabii ndani yako, kuna wito wa kinabii kwenye maisha yako. Ndoto hii pia inaweza ikaashiria Mungu amekuita ili kukamilisha kazi yake, ili kuifanya kazi yake. Ndoto hii huwa inaashiria pia ni wito wa kimungu. Kuna wito wa kimungu ambao unatakiwa kufanya. Lakini ndoto hii huwa inaashiria utaangaza, utafanikiwa kwenye maisha yako, utashine, utaangaza. Kwa hiyo ndoto hii ukiota tai, hiyo ndo tafsiri zake za ndoto hii. Lakini tafsiri nyingine ya ndoto hii, ukiona meli ndotoni, ukiona meli ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria Mungu amefungua milango ya kimataifa kwa ajili yako. Kuna jambo la kimataifa, kuna jambo ambalo litakuwa utatoka hadi nje ya nchi. Kwa hiyo ndoto hii, kama una passport, kama una passport unaweza kaandaa kabisa hadi passport. Ukiona meli ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria Mungu amefungua, Mungu atafungua mlango wa kimataifa kwa ajili yako, atafungua mlango wa kimataifa kwa ajili yako. Lakini pia ndoto nyingine, ukiona mvua ndotoni, ukiona unanyeshewa na mvua, tunajua siku zote mvua huwa inaashiria baraka kwenye maisha ya mtu, lakini inategemea na mvua gani umeiona. Labda kwa mfano ukitokea umeota ndoto ukaona mvua kali, mvua kubwa kubwa sana, upepo mkali, mpaka miti inavunjika vunjika, ukaona upepo, mvua iliyoambatana na gharika kali, ndoto hii huwa inaashiria, inaweza ikaashiria kuna kipindi kigumu ambacho kinaweza kikakukabili kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii ni vizuri kujua inaashiria nini. Kwa hiyo ukiona mvua ndotoni, kama unanyeshewa na mvua ya kawaida, unaona unanyeshewa na mvua, ndoto hii huwa inaashiria kuna baraka kwenye maisha yako, kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako. Lakini ndoto nyingine, ukiona embe ndotoni, ukiona embe ndotoni, hii ndoto ya namna hii huwa inaashiria kuna kitu utakipata, inaashiria kuna vitu au kuna kitu kiko sawa. Ndoto hii inaashiria kuna vitu viko sawa, kuna kitu utakipokea, kuna kitu utakipata. Inaashiria kitu ambacho unakifanya unaweza ukaendelea nacho. Inaashiria kuna kitu ambacho labda unakifanya unaweza ukaendelea nacho, labda uko kwenye mahusiano, maana unaweza ukaendelea nayo mahusiano. Ukiota embe, ukaona embe ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria vitu kama hivyo. Lakini pia tafsiri nyingine ya ndoto hii, ukimuona samaki ndotoni, ukiona samaki ndotoni, ndoto inayohusiana na samaki, ndoto hii huwa inaashiria kuna kitu utakifurahia, inaashiria mafanikio, inaashiria mafanikio kwenye maisha yako, baraka kwenye maisha yako. Ndoto hii inaashiria kuna kitu kizuri kinakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukamwona samaki ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuna kitu kizuri ambacho kinakuja kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine, ukijiona umekaa kwenye kiti cha magurudumu au tunasema wheelchair, ukajiona umekaa kwenye kiti cha wheelchair na ukajiona watu wanakusukuma, ndoto hii huwa inaashiria unawategemea sana watu, unawategemea sana watu. Lakini pia ndoto hii ukijiona umekaa kwenye wheelchair na unajisukuma wewe mwenyewe, ndoto hii huwa inaashiria ukajiona uko kwenye wheelchair na unajisukuma wewe mwenyewe, ndoto hii inaashiria una uvivu, umekosa uwezo wa kumanage vitu, umekosa uwezo wa kumanage vitu, labda ukajiona wewe ni uko ofisini. Ndoto hii inaashiria umekosa uwezo wa kufanya management kwenye ofisi yako au kwenye kazi ambayo unaifanya. Lakini pia ndoto nyingine, ukijiona umekwama kwenye matope, ukijiona ndoto ukaota ndoto umekwama kwenye matope, unataka kutembea lakini unashindwa, unajiona umetitia kwenye matope, unahangaika sana, Ndoto hii huwa sio njema. Ndoto hii huwa inaashiria kuna taarifa mbaya itakuja kwenye maisha yako. Kuna taarifa mbaya ambayo itakuja kwenye maisha yako. Kwa jambo la msingi ambalo unalotakiwa kulifanya baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa upate muda wa kuomba. Unatakiwa upate muda wa kuomba. Pata muda wa kutosha wa kuomba, kukataa kila mabaya ambayo yamepangwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba ukikataa kila mabaya ambayo yamepangwa kwenye maisha yako. Unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba. Unaomba, unakataa kila mabaya ambayo yamepangwa kwenye maisha yako. Kila taarifa ambayo unaikataa, iwe ni misiba, iwe ni magonjwa, tukio lolote, taarifa ambayo unaikataa, iwe ni mauti, unaikataa kabisa. Unatakiwa upate muda, unaomba, unaikataa katika jina la Yesu. Lakini pia ndoto nyingine, ukiona nyama ndotoni, ukiona nyama ndotoni, hapa inategemea umeona na nyama ya aina gani. Labda ukitokea labda umeona nyama iliyoiva, ndoto hii huwa inaashiria utajiri, utapokea kitu kikubwa. Ukiona nyama iliyoiva ndotoni, ukaona nyama iliyoiva iko vizuri, ndoto hii inaashiria utajiri, mafanikio, utapokea kitu kizuri. Lakini pia ukiona nyama iliyoharibika au iliyooza, ndoto hii huwa ni ishara ya kuumwa, ni ishara ya ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukawa ugonjwa huu unaweza kuwa unaweza kutokana na mazingira, lakini pia au ugonjwa huu unaweza kutokana na mashambulizi ya kiroho. Kwa hiyo unataka upate muda wa kuomba, upate muda wa kuomba. Lakini pia tafsiri nyingine ya ndoto nyingine, ukiona watu waliokufa, ukijiona umekaa au umezungukwa na watu waliokufa, yamkini unawajua au huwajui. Ukiona umezungukwa na watu waliokufa lakini huwajui, maanake ndoto hii inaashiria umezungukwa na watu si sahihi, umezungukwa, maisha yako yamezungukwa na watu ambao sio sahihi. Lakini pia ukijiona umekaa na watu ambao waliokufa unawafahamu, maanake kuna roho ya mauti ambayo inakufuatilia maisha yako, kuna roho ya giza, kuna roho ya mizimu ambayo inafuatilia maisha yako. Lakini tafsiri nyingine ya ndoto, ukijiona ndotoni umezungukwa na nzi wengi, ukijiona ndotoni umezungukwa na nzi wengi, ndoto hii huwa inaashiria roho ya mauti inafuatilia maisha yako. Kwa hiyo ukijiona ndoto, ukiota ndoto namna hiyo ukajiona umezungukwa na nzi wengi, ndoto hii huwa inaashiria kuna roho ya mauti ambayo inafuatilia maisha yako. Kuna kitu naamini umejifunza. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukiona ndoto nzi, unatakiwa upate muda wa kuomba. Kataa roho ya mauti ambayo inafuatilia maisha yako. Kataa kila roho ya giza inayofuatilia maisha yako. Pata muda wa kutosha wa kuomba na hii itakusaidia kabisa. Ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele ili kuendelea kujifunza zaidi. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na.